Kutana na Juma Pondamali, kocha mkuu wa African Sports ya Tanga, ambao wamekuja hapa Ruangwa kwa ajili ya michuano ya ligi daraja pili ngazi ya taifa Top 6. Pondamali, karibu sana Ruangwa, na kwa kifupi tu tuelezee maandalizi yenu kuelekea mechi hizi mbili za hatua ya makundi.
Asante, tunashukuru. Tumekuja hapa kama tuna siku mbili Ruangwa, na tumekuta kidogo kuna kijibaridi baridi, na wachezaji wetu tukawaonyesha hali halisi iliyotuleta huku. Hali halisi iliyotuleta huku ilikuwa tumekuja kuja kushindana, tuangalie kwamba lazima hii timu muda mrefu unajua ilikuwa iko chini daraja la pili. Kwa hivyo haya mashindano tunaweza kumsababisha mtu akapanda daraja. Kwa hivyo tumepata bahati kwanza, mechi ya kwanza tumeona wapinzani wetu wamecheza na timu nyingine ile ya Mbuni, wao ni DTB. Kwa hivyo tumeona uzuri wao, tumewaangalia, tumeona wana mashuti ya mbali na timu yao kwamba inapiga long ball kwa muda mrefu, inacheza tu fupi, ila tu wanaweza kubadilisha mpira kutoka upande wa kushoto kupeleka kulia na kulia kutoka kushoto, na wazuri sana katika mpira ya juu. Kwa hivyo tumeshukuru, tumewastadi jinsi walivyo, ni wazuri, na bahati nzuri tuliweka darasa la kila mchezaji mmoja mmoja awaongelee wale wanaonaje, kusudi tutaka kuona na sisi wachezaji wetu, je, wamekolea kiasi gani kwa kujua timu ya maadui ikoje. Lakini wanapomaliza wao kuongea, inabidi kama sisi kama walimu tuko jopo letu la watu wanne pale, tuna mshauri wetu wa ufundi Bwana Chipo kutoka Kenya, niko mimi kama kocha mkuu, na tuko bwana pale Bwana Pela na tuna kocha wa makipa. Kwa hivyo tunakuta kwamba kukaa katika ile timu tukawapa nafasi wale wachezaji waliomaliza, tukawapa mpaka daktari wetu wa timu, tukawapa mpaka wa viongozi wetu tuko nao walivyoona na sisi wenyewe tulivyoona. Tumeona mechi ni ngumu, lakini tukasema kwamba kwanza tulishukuru kwa sababu kutoka draw ya bila bila. Draw bila bila ina maana kama vile mechi haikuchezwa. Unaona, kama haikuchezwa vile kwetu kuna advantage. Tukaagana na vijana wetu kwamba ile timu sio ya kuidharau, kwa sababu Sports washai kucheza nayo katika FA na mpaka mpira umekwisha kwa moja moja, wakaitoa ile timu kwa matuta. Kwa hivyo sasa hivi wachezaji wanasema kwamba timu tunaijua na bado wako katika ubora wao, si timu mbaya. Kwa hivyo sasa cha msingi tuweke mazingira tu kuhakikisha kwamba mechi hii tupambane kwa kila njia ili tufanye vizuri. Tukifanya vizuri tutakuwa tushajiwekea malengo yale kupata chance ya kupita. Kama tutaweza kushinda hata kwa goli moja mawili au chochote kile, basi tutakuwa sasa tushajitengenezea nafasi ya kuvuka kile kikwazo. Lakini tumewaambia mechi zote sasa tufikirie. Kwanza tunafikiria mechi hii tu peke yake kwamba tukifanya vizuri tutakuwa tumepita, kwa sababu katika vituo vya hapa hichi hapa kimetoka draw bila bila cha kwetu sisi na chakula kimetoka draw moja moja. Ina maana kwamba mashindano ni magumu. Kama ni magumu, kila mmoja kajiandaa kivyake. Sasa inategemea tu wajenge wachezaji kisaikolojia. Tumewajenga wachezaji na wametuelewa, na tumewaambia cha msingi, huu mpira unavyoanza mchezo huu, msianze kutaka kucheza kama show game. Ama mashindano yatapia tucheze kama vile knockout. Yaani kama tukipigwa tunafunga safari tunaondoka. Sasa tupambane kwa nguvu zetu zote, bora wachezaji wote, labda mtu hata kama kiumia utatoka, kuna mwingine ataingia. Unajua kuna sababu ya watu watano. Kwa hivyo usicheze kwa kutegea, cheza kwa kujituma kwa nguvu zako zote ili kuhakikisha kwamba tupata matokeo. Kwa hivyo tumehamasisha kwa njia hiyo ili mradi watupe nafasi na sisi kwamba tuvuke katika kiwango hichi, tuje daraja ya kwanza tuangalie kwamba sasa Sports itaenda wapi. Lakini tumeambia hii mechi itapokuwa sisi hatukushinda, tumetoka draw, bado tumejiweka tena kwa mazingira, ni mazingira magumu. Sasa kama mazingira magumu, tuweke wepesi, tuhakikishe kwamba mpira una dakika 45. 15 kwanza tunafanya nini? 15 ya pili tunafanya nini? Na 15 ya tatu tunafanya nini? Ndio maana kuna dakika za 90, ndio maana 15 ziko 6. Kwa hiyo nataka tuangalie hii mechi kwamba ikiwezekana tupambane kwa kila njia ili pate matokeo. Lakini matokeo haji kwa kusema kwa mdomo, yanakuja kwa vitendo uwanjani. Kwa hiyo nataka kwamba tukapambane kwa nguvu zetu zote ili tupate hayo mafanikio.
Okay, Pondamali, umekuwepo kwenye ligi kuu kwa muda mrefu tena katika timu kubwa. Unadhani kitu gani umetoka nacho kule ambacho kitakuwa cha msaada na kitatofautisha sana African Sports na timu nyingine zinazoshiriki ligi daraja ya pili?
Kule nimetoka na kitu. Unajua watu walikuwa wanafikiri kocha wa makipa, basi unajua wengi hawajui kama mimi ninazo hizi licenses. Sababu mimi certificate ninazo 11. Unajua license mimi ninazo license 3. Sasa kwa hivyo wanaweza kujua kufikiri mimi sijachukua A nini A sijachukua. Lakini wanaweza kufikiri mbona kwenye ukipa huko atakujaje? Mimi nilikuwa kocha wa ndani zamani. Timu nyingi Mtibwa ile mpaka nachukua ubingwa, Kale Kolindi, nishakuwa Person nimepandisha mwenyewe kwa mkono wangu. Vile ya Magomeni mwaka ulopanda Coastal Union ndio mwaka na sisi Villa tulipandisha. Kwa hivyo mimi ndani najua kufundisha, nasoma timu moja tu. Sasa nimeona baada ya kufundisha huku muda mrefu nimeona Basi ngoja nirudi tena ndani nionyeshe watu kwa matilio gani ninayo. Makocha wote niliokuwa nao mimi chini ya 7. Kuanzia Maximo nilikuwa naye miaka 4, Posen na Posen miaka mitatu mitatu, mama miaka 10. Nimekaa na makocha wale wa Yanga Hans, nimekaa sijui na mkocha Mzambia, kocha huyu Mkongo na makocha wengi. Kwa hivyo na matilio mengi, na bahati nzuri vyeti ninavyo, kina matilio mengi. Nilikuwa napenda sana kujifunza kwa makocha wanaokuja, kwa sababu leo wapo, kesho hawapo. Kitu nilichokigundua mimi nilipofika katika ile timu ilikuwa nafasi mbaya. African Sports ilikuwa nafasi ya 3 kutoka kwa hizi timu. Lakini nilipokwenda mimi pale tulibadilishana mawazo na vijana na timu nimekuta ile kwa sababu mimi sikusajili. Lakini timu ile ikabadilika. Sisi mpaka tumeweza katika kundi kule, sisi tuko nafasi ya kwanza. Na mpaka tunakuja huku sisi tuko nafasi ya kwanza. Kwa hivyo ina maana kwamba mimi nimejifunza kitu na nimejitahidi sana kuwapa wachezaji wetu, na nikishirikiana na huyu kocha Chipo na makocha wengine tuliokuwepo, tushirikiana kwa pamoja. Nimeona basi kuna mabadiliko kidogo yanakuja, lakini kwa mabadiliko hayo, yani watu watakuja kuona kama mechi tulivyocheza, watakuja kugundua kweli mabadiliko yapo au hayapo, kwa sababu wale na miili mikubwa kuliko sisi, na sisi tumewajengea mazingira, mipira ya juu yote haiendi, wale wako vizuri sana juu. Sasa lazima sisi tutumie flank hizi, kutumia hizi wings zetu na fullback zetu na midfield zetu kusupply mipira pembe kushoto na kulia kwa wakati kwa haraka haraka, basi naona kabisa kwamba tunaweza kupata matokeo.
Ya, umeelezea experience yako kutoka Yanga na sasa umeipeleka kwenye timu ya African Sports.
Yeah.
Mipango yako na timu ikoje sasa baada ya kumaliza hii top 6?
Hii Mungu akitujalia, kwa mfano tukipita kufika daraja kwanza, basi tuna malengo makubwa. Kwanza moja hayo malengo kutaka timu kuirudisha katika Premier League. Hasa kuirudisha katika Premier League si kazi nyepesi. Unajua hapa inakuwa chini ya miaka miwili mbele yake, kwa sababu hiyo daraja ya kwanza peke yake tu itamaliza mwaka na kuja mwaka mwingine. Sasa kutokana na hicho kwamba kwanza tunalenga hichi kama vile nilivyoikuta kwamba iko chini, wala tujitahidi tuingie katika makundi haya ya top 6, na kweli imewezekana. Na sasa tuko katika malengo kwamba lazima tupite, kama Mungu ajalia, tukishapiga mfano ya kwanza tutaiangalia sasa ya pili tutaichezaje. Huwezi kucheza kwa plani ile ya mechi ya kwanza kwa katika mechi inokuja. Hapana, kila timu ina type yake na ina plani zake za kucheza. Kwa hivyo ndio tumeweka malengo yetu hayo. Tukiweza kama kufanikiwa katika haya tunopanga na timu ikija kuingia katika top 6, basi nadhani hiyo daraja ya kwanza tutakuwa na plani nyingine kabisa. Hata aina ya uchezaji tutaibadilisha, kwa sababu mifumo haiko aina moja. Kwa sababu unaona tunacheza mifumo sisi mpaka sasa hivi tunatumia mifumo miwili tu, kwa maana tunaweza kucheza mpaka hafa kwanza, tukiona unatusumbua tukabadilisha mfumo wa pili kutokana na timu tunakutana nayo.
Ya, kuna watu wanaichukulia tofauti kabisa ligi daraja ya kwanza na hata ligi daraja ya pili wanapoilinganisha na ligi kuu. Wewe umekuwa kote huko, unaweza kutuelezea labda hizi timu, mchezo wa mpira katika hizi ligi una utofauti wowote?
Kuna utofauti mkubwa sana, tena sio kidogo. Ligi daraja la pili wanavyocheza na ligi daraja ya kwanza na Premier tofauti. Kwa sababu gani? Premier watu wanaweka mpira chini, wana supply mipira, inaitwa kama total football, na watu wanacheza compact sana, wanakutana kati, bona, na vile wanatumia nao katika fullback kwa overlap kuna kutia cross, bona. Lakini ligi daraja ya kwanza inaitwa physical fitness, yenyewe wa mipira mirefu, nguvu, mbio, ona, afu mipira mingi sana ya kutuma kutoka juu. Hakuna mpira kutandaza. Ukiwauliza wanakuambia bwana, viwanja mpira unina utulii, huwezi kucheza mpira chini. Cha mpira chini adui una control, adui anakuja pale ana intercept, mpira unaondoka.
Na ukiambiwa, ukipewa nafasi useme kati ya hizi ligi tatu, ipi ni ligi ngumu?
Ligi daraja ya kwanza. Daraja ya kwanza ngumu kuliko hata daraja la pili, na ngumu hata kuliko Premier, kwa sababu moja. Unaona, ukisha kwa umepata timu umeshika Premier, angalia hata akina Adolf Richard umeshika wako Premier. Hawasumbuliwi sana, mwangalie kana Mecky Maxime, hawasumbuliwi sana, lakini waite makocha daraja ya kwanza watakwambia moto wanaokuta kwa sababu kwenda kucheza nyumbani kwa mwenzio, yani balaa.
Okay, kwa kumalizia tu sasa, African Sports imekuja hapa kama timu ya mwisho kama sikosei.
Ndio.
Wenzenu wameshapata mashabiki, nyie mnawaambiaje watu wa Ruangwa sasa kesho kuhusu mchezo wenu?
Basi wataona burudani, kwa sababu sisi wengi wafupi wafupi wachezaji wetu hatupiga mpira juu. Wataona burudani watu wa Ruangwa, kwa sababu sisi tumegundua kabisa kwamba unapocheza na mpinzani wako tegemea, angalia na shape yako ikoje. Usitaki kunyanyua mpira ya juu wakati wenzio wanaona warefu. Kwa hivyo sisi tunategemea tu waje watu angalie na watu support, na sisi tunaamini kabisa hatuwaangushi watu wa Ruangwa, kwa sababu hata kama wanapenda African Sports au hawapendi, akiwa watakuja kuangalia je, Sports inacheza vipi, wataiona hiyo kwa siku ya kesho.
Asante sana kocha.
Asante, nashukuru.